Dada, hebu kaniletee maji ya kunywa.
Be? Sawa.
Ah, sawa.
Nakuona kaka uko bize mwenyewe.
Hamna, kawaida tu.
Eti.
Na jamaa na nani naye hapa ndo ananifurahisha furahisha wewe.
Alafu kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Naam. Kitu gani mdogo wangu?
Kwani unaonaje ukitoka uende mitaani, uende ukachole huko, maana upo tu nyumbani wakati fani unayo.
Mdogo wangu kiukweli sio kwamba mimi sipendi kufanya kazi. Lakini kiukweli toka tatizo hili litokee mimi yani sina mudi ya kazi. Kwa naamini kabisa hapa niacheni kwanza nitulie tulie, mudi yangu ikirudi kikaa sawa nadhani nitaingia mtaani na kuweza kutafuta hela.
Sasa tutafanyeje wakati sisi wote tunakuangalia wewe?
Sawa. Nashukuru sana kwa kujua kakako anahitajika afanye nini, lakini kwa sasa niacheni kidogo.
Basi sawa. Sawa.
Napenda kuona dadangu kweli unajali. Sawa?
Sawa.
Haya, haina shida. Nyaboke.
Abe kaka.
Vipi kazi yangu ya jana umemaliza?
Ndiyo.
Haya basi sawa. Mimi niko ndani hapo, kama mazingira yatakuwa sawa mtaniambia.
Alafu Nyaboke, malizia kuosha vyombo hapo, uende ukanunue sukari.
Kwa hiyo mimi mpaka nimalize haya mavyombo ndo niende nikanunue sukari.
Ndiyo, kwani hivyo vyombo si vichache tu unamalizia haraka unaenda kununua sukari?
Dada, mavyombo yote haya mimi mpaka nimalize, si uende wewe.
Au kama unaona hivyo vyombo kazi, nipishe mimi nije nioshe. Hii? Wewe unanyanyuka kweli? We vipi? Malizia hapo ukanunue sukari.